Mtazamaji wa MwanaHalisi, hapa tumekutana na ambaye ndiye anafahamu ratiba kamili hasa kwa siku hii ya leo katika msiba huu wa Nemes Raymond Tarimo, kwamba inakuwaje. Na kwa kidokezo tu ni kwamba nimeambiwa kwamba yeye ndiye amesoma pia na Nemes kuanzia darasa la kwanza na kuendelea, atatufahamisha. Habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Pole sana.
Asante sana, tumeshapoa.
Pengine unaweza ukatufahamisha ratiba ya leo kabla hatujaanza kufahamu kwamba wewe na Nemes mkoje.
Asante sana. Ratiba ya leo, muda mfupi kutoka sasa mwili utawasili nyumbani kwa Nemes. Kisha baada ya hapo kutakuwa kuna taratibu za chakula, ibada, na baada ya hapo tutaaga mwili. Nafikiri baada ya zoezi hilo tutaanza safari ya kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kumpumzisha.
Okay. Labda pengine unaweza ukatuambia ratiba nzima toka mwili uliposhuka airport, umeshuka saa ngapi na baada ya hapo nini kilifuata?
Asante. Mwili ulishuka airport majira ya saa 10:25 alfajiri. Nasi tulikuwa eneo la tukio pale kuusubiri. Tunashukuru tumepewa ushirikiano wa kutosha na serikali, wakaweza kutukabidhi mwili wetu, wametushughulikia hatua moja mpaka mwisho. Kiukweli tunashukuru serikali imeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, na wameweza kutushika mkono, kutuunga, kuwa na sisi bega kwa bega katika shughuli hii. Na baada ya hapo kukamilisha taratibu zote za pale airport, kupata vibali na vitu vingine, tukapendelea, tukaona ni vyema mwili tukiupeleka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuweza kuwekwa sawa ili watu waweze kupata nafasi ya kuuaga.
Okay, sawa sawa. Baada ya hapo sasa pengine tufahamishe mtazamaji, nimesikia kwamba wewe umesoma na Nemes.
Ndio.
Hebu tupe historia kidogo ya kwako na Nemes ikoje?
Nemes nimemjua tangu tukiwa darasa la kwanza. Tumesoma wote shule ya msingi Tosamaganga Boys Home iliyoko mkoani Iringa. Ni shule ya mission ambayo tulikuwa ni watu tunaandaliwa kuwa kutumikia, yani kutumika kama niseme kwenda kuitikia wito, kwa sababu kulikuwa kuna pande mbili, kuna pande ya wanaume na pande ya wanawake. Yani wanaume tukiandaliwa kuwa mapadri na wanawake wakiandaliwa kuwa masista. Kwa hiyo ina maana tuliitwa katika wito. Kwa hiyo tulibahatika kupata elimu pale na malezi ya kanisa. Baada ya pale tuliweza kuja kubahatika tena kukutana Makongo Sekondari kwa masomo ya hapo. Nafikiri baada ya hapo katika mambo ya kwenda vioni tuliweza kuachana.
Okay, mlienda kuandaliwa kwa ajili ya kutumikia wito wa upadri. Kitu gani kilifanya pengine hamkuendelea tena na utaratibu huo?
Unajua katika maisha mambo huwa yanabadilika. Leo unaweza ukapanga hiki, kumbe Mungu naye anapanga cha kwake. Wewe unaweza ukaamua, lakini mwisho wa siku muamuzi mkuu ni Mungu mwenyewe. Kulingana na mazingira tunayoishi baada ya pale, je, wazazi wetu waliweza kutuendeleza vipi katika ule wito? Hayo yote pia yalichangia, lakini pia bado hatuwezi kulaumu sana, kwa sababu tunashukuru Mungu mpaka wakati huu bado aliweza kutuweka sehemu ambazo ziko salama na akatuepusha kujihusisha na vikundi visivyo sahihi katika maisha yetu. Labda pengine tofauti na hapo tungejikuta ni vijana ambao tumepotea.
Sawa sawa. Wakati anasafiri kwenda kuanza masomo yake Urusi, mliwahi kuonana? Mliwahi kuzungumza pengine chochote kuhusiana na hatua yake hiyo ya kupata nafasi kwenda kusoma Urusi?
Hapana, katika hilo hatukuwahi kuzungumza, ila tuliwahi kuchati kipindi akiwa kule. Ni yale mambo ya kusalimiana tu kama vijana basi na mambo mengine. Akasema yeye yuko masomoni, basi pindi atakapomaliza atarejea nchini.
Okay.
Lakini ndo hivyo, kwa bahati mbaya amerejea akiwa marehemu. Ni kazi ya Mungu.
Sawa, alipata jinai akiwa Urusi kwa taarifa zilizopo na kwamba akahukumiwa gerezani, baadaye kachukuliwa kama kwa msamaha na kundi la Wagner likamtaka kwenda kupigana Ukraine ili apate nafasi ya kupata msamaha kama angeweza kushinda. Swala hili unalifahamu na je, ulijua kwamba ni mpambanaji pengine ana uwezo wa kushika silaha na kuingia vitani?
Hapana, sikuwahi kufahamu kitu kama hicho, Kwa sababu kwa historia yake ninayoifahamu kwa ufupi, sikuwahi kusikia hata akienda kwenye mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo juu ya hilo sina ninachokifahamu.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa MwanaHalisi, ni kwamba huyu ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa ni mtu ambaye amesoma na Nemes, lakini pia ndiye ambaye ameshikilia ratiba nzima ya msiba kwa siku hii ya leo. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Faxos Obwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.